Nimeamka na hasira jana, kwenyewe nilikuwa uwanjani, nimeumia sana, nimeumia sana kwa namna ambavyo nimeutazama mchezo, lakini nimeumizwa sana na namna ambavyo ligi yetu inaendelea kuchafuliwa sana. Kuna watu wako kwa mpango mkakati kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ligi yetu sasa tunakwenda kuimaliza hovyo. Hili sio jambo zuri, na lazima tupaze sauti kama watu wa michezo, watu wa mpira, lazima tuinue sauti zetu kwa maslahi makubwa ya ligi yetu. Yes, tunavyoendelea kuangalia michezo mingi inachezwa, kuna mambo hayako sawa.
Kivipi?
Leo hii ukimzungumzia mwamuzi wa mchezo wa jana dhidi ya Dodoma Jiji, ni mwamuzi ambaye hafai kabisa kuwa kwenye eneo la uamuzi. Ni mwamuzi ambaye hafai kabisa kutumika kwenye michezo ya ligi.
Ha? Kosa gani tena?
Huyu mwamuzi alifungiwa kwa kosa la kuwanyima Young Africans penalty, nakumbuka Ali Mnyupe.
Ndio.
Huyu ni mwamuzi ambaye ni shabiki na mwanachama wa Simba. Alifungiwa kwa sababu ya kuinyima Young Africans mkwaju wa penalty wa wazi. Prince Dube dhidi ya Azam, umesahau?
Nakumbuka hiyo.
Karudishwa sasa uwanjani kuja kufanya mambo yake aliyofanya, ndio yale ya jana.
Ha? Kaangamiza watu. Mbona
Yaani mwamuzi penalty ya mchongo, mwamuzi kwenye eneo la penalty unakwenda kusimama nyuma ya Chama. Chama yuko kwenye eneo la kupiga penalty na wewe uko karibu naye hapa hivi hivi, wachezaji walioko nyuma yako na waona.
huwezi kuwaona.
Haya, yule linesman amesimama kule anaona kinachoendelea. Elie Mpanzu na wachezaji wenzake wanaingia ndani ya box, Chama hajapiga hata mpira. Ni msiba. Waandishi semeni, kinachofanyika sio sawa. Tunakwenda kuharibu ladha ya ligi. Niwaombe kamati ya masaa 72, Ali Mnyupe na malaizimeni wa mchezo wa Simba na Dodoma, hawa waondolewe kabisa, wafutwe.
Kwa hiyo walistahili kutoka suluhu pale jana.
Sio walistahili tu kutoka suruhu. Dodoma Jiji alikuwa anashinda mchezo wa jana,
Kivipi tena Kizinga?
refari anatoa penalti ambayo sio halali. Goalkeeper wa Dodoma Jiji anakwenda kudrive kucheza mpira, kumbuka chini kiwiliwili, akiwa chini amelala, Elie Mpanzu anajigonga mwenyewe, alafu anajidondosha. Refari unafunika mkwaju wa penalti, sio penalti halali. Unawapa goli ambalo sio halali, unashiriki kufanya dhambi, unashiriki kufanya dhulma ya kuwadhulumu Dodoma Jiji. Nasema Dodoma Jiji walistahili kushinda jana kwa sababu gani? Dakika za mwisho presha ni kubwa, kocha wa Simba anashika roho juu, inapigwa kona ya kwanza rebounds, mtu anatoa nje, inakwenda kupigwa kona ya pili ambayo ilikuwa inakwenda kuzaa goli.
Aha. Ulijuaje kama ilikuwa goli, Kapteni Kizinga?
Tayari Dodoma Jiji walishalivamia lango la Simba. Penalti ya mwisho, mchezaji maskini ya Mungu anakwenda kujiandaa kupiga kona ya mwisho ile. Ali Mnyupe anatambua kwamba hii kona itakwenda kuzaa goli, anapuliza filimbi ya kumaliza mchezo. Uliona wapi duniani tukio lolote la shambulizi unakwenda kupuliza filimbi? Laiti kama angekuwa ni Simba napiga kona ya mwisho angepuliza filimbi Ali Mnyupe?
Sijua.
Sheria zinabakwa bila huruma. Sheria 17 itendewe haki,
Kwa tukio lilo Wanayanga mjapendezwa nalo kabisa.
sio wanaanga, watu wote wa mchezo wa mpira. Lakini mbaya zaidi, masikitiko yetu makubwa ni kwamba tunaamini bodi ya ligi wanashirikiana na hawa watu kwa lengo la kuchafua mpira. Leo hii unamuweka ball boys anakwenda kwa lengo la kumfanyia vurugu goalkeeper. Ali Mnyupe anamuona ball boys anamfanyia vurugu goalkeeper, anachukua mpaka taulo la goalkeeper. Amesahau majukumu yake kwamba yeye kazi yake ni kuokota mipira. Ball boys anakwenda kuchukua taulo la goalkeeper, anaondoka nalo.
Anawapa mashabiki wa Simba.
Kwa hiyo ni mpango mahususi.
Simba wamemtuma Bobosi, bwana mdogo, milango migumu, kachukua lile taulo ya kipa ondoka nalo.
Sasa alichukua na nini taulo?
Ametumwa. Watu wa Simba wamemtuma bwana mdogo, chukua taulo. Anaacha majukumu yake ya kuokota mipira, anakwenda kuokota taulo ya golikipa. Huu ni ushenzi, huu ni ujinga. Taulo la golikipa unalipeleka wapi? Ukimfanyia uchawi kipa kifa.
Kwa hiyo kuna uchawi ulikuwa unafanyika ndani ya taulo.
Unakwenda kumdhulumu haki golikipa aliyekuwa na mchezo mzuri jana. Niambie wewe, kama sio golikipa kuokoa hatari nyingi,
Ah, yes, man of the match alistahili nani wewe mchezaji?
Unamnyima haki yake ya man of the match golikipa wa mchezo wa jana wa Dodoma Jiji, Unakwenda kumpa Elie Mpanzu ambaye amefunga goli ambalo sio halali.
Sio Elie Mpanzu.
Msiba mkubwa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Sio kihalali kivipi sasa hapo kizi?
Elie Mpanzu anatokea nyuma, anaingilia mchezo kabla penalti haijapigwa. Sheria 17 hairuhusu, sheria ya eneo la penalti hairuhusu mchezaji kuingia ndani ya box kabla penalti haijapigwa. Nenda kaangalia mchezo wa fainali ya jana, Mamelodi dhidi ya FAR Rabat. FAR Rabat wanapata penalti, inakwenda kupigwa penalti. Uliona mchezaji yoyote ameingilia kati? Mchezaji anakwenda baada ya penalti kupigwa. Iko hivyo, acheni kutuharibia ligi.
Elie Mpanzu aliingilia kabla.
Elie Mpanzu anatokea nyuma ya mwamuzi, anakwenda kucheza ule mpira. Ile penalti ilipaswa kurudiwa na golikipa tayari alikuwa ameshakuwa yuko imara, alikuwa anacheza. Ni masikitiko makubwa sana. Hawa ndo wanafanya wachezaji wanaimbwa imbwa, unamuimba Chama.